Hi, my name is Cecilia, former boss to Angela, Agnes, sorry. Today I've called her here today. We had to reconcile. So I'm looking forward. I hope she will accept what she did wrong to me and apologize.
Kwa majina naitwa Agnes Omutsai. Nimeitwa hapa na boss wangu, nilikuwa namfanyia kazi ya nyumba, lakini sijui ameniitia nini. Acha nione ameniitia nini.
Agnes, habari ya masiku?
Salama sana, Madam Cecilia.
Na kuona uko poa. Agnes, nimekuita hapa. Nataka kujua Agnes, yani mbona ulifanya kile kitendo ulinitendea Agnes?
Nilifanya?
Sijaifurahia.
Nilifanya nini, Madam Cecilia?
Agnes, I brought you into my house. Nikakwambia you have to take care of my kids, to cook for me and look after my family when I'm away. That does not mean it includes my husband, Agnes. Did I mention somewhere my husband too?
Mimi kuchukua bwanako ama sikuelewi? Nilimchukua aje?
Agnes, usidhani sijui. Usidhani sijui. Agnes, you and my husband, you have been sleeping together.
Umejuaje?
Agnes,
Uko na evidence? Nimekuwa nikilala na bwanako. Uko na evidence?
unajua nyi wasichana wa Nairobi hamjui hekima ni nini. Mimi nimekuwa nikiwachunguza na nikajua. The other time I traveled, mlifanya nini Agnes?
Okay, wacha nikwambie. Niliandikia bwanako barua ati namtaka. Ama ni yeye mwenyewe alini approach? Na mwanaume akiapproach mtu so obvious amempenda. Kwani ni nini umpatiangi? Ndiye anitongoze mimi? Nini umpatiangi?
Agnes, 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 how many times have I called you?
Niambie, niambie. Twice, niambie.
Do I look the same age with you?
No.
Agnes, I picked you in the streets. I brought you into my house. Have made you.
Sikatai, madam.
You are desperate. You are nothing without me.
Sikatai.
Is this how you pay me back?
Sikatai. Sikatai madam, madam sikatai. Umenitengeneza yes. Lakini penye umeogea si penye unakaukia. Unaogea hapo unaenda ukaukia mbele. Bwanako aliniona akaona nimeoga yenyewe nimekuwa smart. Mbona asinitongoze?
Agnes, Agnes,
We mwenyewe kazi yako unaenda kazini, unapotelea kazini, unaniachia mwanaume mimi ndio kumwoshea manguo, mimi ndio kumpikia, mpaka ananiambia nampikia chakula tamu kukuliko.
Agnes, unaniangalia kwa uso, alafu unaniambia hizo maneno.
Nakuangalia. Nakuambia.
Do you know how it feels to create a family for good 10 years?
Mwanaume wako mwenyewe ndiye alinitongoza. Mwanaume wako mwenyewe ndiye alinitongoza, Madam Cecilia.
Good 10 years.
Sasa mimi ningefanya nini? Madam, bwanako mwenyewe ako na pesa, mimi mwenyewe sina pesa. We mwenyewe bwanako ako na pesa, hata nywele huwezi shuka, unanyoa pia mimi nanyoa. Tutajua mfanyikazi kwa hii nyumba ni nani, kwa hiyo nyumba yako ni nani?
Agnes,
Jilinde bwana, kutembea na mzee wako watu wajue kweli huyu ni bibi yangu.
Agnes,
Niambie.
nimekufanyia nini unifanyie hivi? What have I done wrong to deserve all this?
Najua hujanikosea, but mwanaume wako ndio shida.
Agnes.
Mimi sikumwandikia barua kuja nitongoze. Mwenyewe analalamika vitu mingi kukuhusu. Alikwambia uende slim possible, uendi. We mwenyewe umenona, anataka watu slim. Mwenyewe kazi hii ingine anasema unashindwa. Sasa mimi ukuokolea. Si ni afadhali kushinda aende mbali.
Uniokolea? Agnes, venye nilikuleta kwa nyumba yangu nilikuwa assigned duty ya kuniokolea kwa bwanangu. My own husband, Agnes, my own husband.
Yeye mwenyewe ndiye alini approach.
Hey.
Akaniambia vitu anatamani huku nje apati, sasa amezipata ndani.
Wasichana wa Nairobi, wasichana wa Nairobi, pesa kidogo inawaharibu.
Amezipata ndani. Lazima ituharibu.
Yani, hey.
Nairobi ni pesa. Bila pesa utakaa Nairobi. Bwana wako mwenyewe ni handsome. Pia mimi alinitongoza, pia mimi nikampenda. Ningefanya.
Do you know what it took me to build that man you call husband?
Ukienda hiyo kazi nyingine anajua vizuri sana. Najua na nitakusaidia. Soon nitakuwa bibi wa pili. Amekwambia? Amekwambia soon nakuwa bibi wa pili?
Agnes, Agnes, unajua imenichukua nini kutengeneza huyo mwanaume ambaye unatamani?
Niambie. Hata mimi itanichukua tu muda kuzidi kumtengeneza.
Agnes,
Na nimekubali tunashare na wewe.
I'm a fellow woman.
Na nitakuwa bibi mdogo.
Agnes,
Hata hiyo shamba amenunua ashaandika jina langu, acha nikwambie leo.
okay. Hiyo na
Acha kujifanya umekasirika. Hiyo shamba amenunua ameandika jina langu. Na soon tunaenda kujenga.
okay. Okay, Agnes. Okay.
Calm down, calm down. I'm trying to bring myself together.
Niambie.
Calm down. Agnes. Huyo mwanaume anakudanganya bure.
Mbona wao kudanganya?
Bure. Everything is done by me, Agnes.
Mbona hakudanganya?
Agnes, nikisema yes, it means yes. When I say no, it means no. Anaku sweet talk ndio apate kitu yenye anataka kwako, na ujue nini, atakutumia kama bolgam na akutupe, na akipata ile ingine anachu na anakutupa.
Na mbona hawajakutumia?
Mimi hawezi nitumia. I'm already married to him.
Angekuwa anataka kunitumia haingekuuma. Ingekuwa ananitumia haingekuuma.
I'm married. I'm married to him.
Lakini kulingana na venye nakuuma, kumaanisha ni mtu mzuri. Na mimi nisha fall in love, sibanduki sister yangu, sibanduki.
Hey.
Sibanduki na sibanduki.
Wow.
Sasa kama ilikuwa hapa nataka kuipandisha ifike hapa, my friend.
I pity you.
Utangoja.
I pity you.
Utangoja. Ukitaka hivi bwana akupende, fanya hivi. Acha kupotelea kazini. Pikia bwana chakula tamu. Bwana unampikia chakula zote mbili tamu. Ya kwanza unamwekea mezani chakula tamu, na hiyo ingine pia unampikia vizuri. Si kukwenda hapo kukaa kama drum.
Okay, Agnes. So, you are looking me into my eyes na unaniambia all of this.
I'm trying to assist you. Anajaribu kukusaidia. Usipofanya hivyo my friend, bwana umpati ngo. Hata mimi asiponichukua mimi, atapata wengine huko nje. Aliniambia napenda wasichana slim, na amekwambia mara ngapi slim?
Kweli?
Amekwambia mara ngapi? Ama ananidanganya?
Wacha nikwambie. Ni hizo tu ni anakuleta karibu. Unaona huyu mwanaume mwenye unasema handsome guy, tall guy, sijui what forever.
Nao ndio tunapenda watu wa Nairobi, tunapenda hao tall handsome.
Okay, I understand.
Sijali mambo na pesa, hata venye unasema wewe ndio unafanya kila kitu.
I understand.
Mimi nitafanya job, nitamkalisha.
Nataka tu nijibu hili swali.
Uliza.
Agnes, nikikuleta Agnes, huku unajua Nairobi, nikakutembeza.
Sikatai, sikatai.
Agnes, huku unajua hadi kuoga. Agnes, the whole you haujui kuoga, nikakuonyesha kuoga, nikakuvisha.
Mimi kuoga. Okay. Nimekubali.
Okay, Agnes, nimekuchukua kama mtoto wangu. Ambapo Agnes, nikinunulia mtoto wangu kitu ina ring in my mind, I have Agnes. I've always took you like my family. Agnes,
Sasa shida ni yako, haungeniosha, ungeniacha hivyo. Maid anaoshwanga. Kiosha maid ang'ara ikuwe nataka, mbona sitongozwe madam?
I thought I was doing the best.
Mbona sitongozwe?
Sometimes kukuwa na hii roho safi inakuletea shida, lakini it's okay.
Eh? Makosa ni yako. Makosa ni yako. Eh? Na uambie bwanako aachane na mimi kama unataka tuachane, yeye mwenyewe aachane na mimi kwanza. Juu si mimi nilimtongoza, ni yeye mwenyewe.
Siwe ulimtongoza ile siku ukipita na towel pale ukitingiza tingiza, na imagine bwanangu ana watch.
Nitaanzaje? Nitaanzaje? Nitaanzaje?
Mara ngapi nimekataza kukuja mahali penye bwanangu wako? Mara ngapi?
Hiyo wakati alikuwa ashanitongoza, tulikuwa tushaanza kupush, ndio maana nilipita hapo na towel.
Kweli wewe, kiburi itakusaidia, kiburi itakusaidia.
Eh? Haikuwa siku ya kwanza, haikuwa siku ya kwanza. Hata ukienda Mombasa kazi, ukiacha mtoto, do you know mtoto alilala peke yake? Unajua tulienda date na yeye. Jirani hawakuambia. Kwa hivyo tulikuwa tushaanza kitambo madamu. Mwanaume ni kulea vizuri. Nimekwambia mwanaume ni chakula mbili, umtayarishie chakula tamu mbili. Naelewa, si unaelewa mbili venye namaanisha?
Agnes, wewe ni mtoto mwenye ni okay,
Eh? Hata kupika tu mboga. Eh? Mboga yako akikula si tamu.
huwezi nifunze everything, you know.
Mboga hii ingine amesema akikula si tamu, eh? Hata ukisema umeniosha, wewe ndio umeniosha, mbona wewe usijioshe? Mbona nalalamika?
Sometimes I look back, I regret so much. I regret meeting you, Agnes.
Fanya hivi, acha kupotelea kazini.
I regret.
Hata mimi nikienda ama mimi nikiachana na yeye, bado atapata mwingine.
Agnes, you are not the one. Huyu si Agnes wa kitambo. Nini ilifanyika, Agnes?
Nakwambia bado atapata mwingine. Mimi najua ni nini ilifanyika.
Agnes, what has changed?
Najua. Wewe mwenyewe unaenda kazini, unalala kazini, bwanako analala baridi na mimi niko hapo, mbona tusiokoleane?
Najaribu kwenda nje kutafutia familia yangu, najituma, including you, Agnes, including you, including you, Agnes.
Na hii baridi. Na hii baridi, enda kazi ukifikiria kwa nyumba bana. Usiache nyumba hivyo.
I remember, Agnes.
Mimi nilikuja kazi zote, sikukuja kazi moja. Acha nikwambie leo, nilikuja kazi zote.
Okay, calm, calm down. I remember ukikuja kuniomba kazi. You are so desperate. You are young and naive.
I know, I know, I know.
Ukanibeg tu hata kama ni kuosha manguo utafanya.
I know.
Ukanyenyekea, Agnes. I took you in. Na sikuwahi kudiscriminate ama kukubagua in any way, Agnes.
Acha nikwambie Madam Cecilia, kitu ilileta shida ni kitu moja. Unanipeanga off.
Lini umenipea off? Na mimi natumia damu ama natumia maji? Mwili yangu inachemka ichemki.
Sikulipi nikikuweka kazi part time, sikulipi.
Sikata pesa haitanitoa baridi, na hii baridi ya Nairobi, pesa itanitoa baridi. Sasa fimbo iliyo mbali haiui nyoka, yenye iko karibu.
It's clear whoever raised you never taught you well.
Hiyo yenye iko karibu. Hiyo yenye karibu ndio nitaua nayo nyoka. Sitaenda mbali. Kama mwenyewe unipatie off, unataka ni survive aje? Nyinyi wenyewe usiku mkifanya mambo zenu nasikia. Kwani mimi ni mtoto? Ha? Mimi si mtoto.
Saizi ndio naelewa.
Kama hutaki kunipea off, mambo yenu mfanye polepole nisisikie. Mbona mnafanya nikisikia na mimi pia niko na feelings kama wenzangu? Fanya hivi, kama unataka nirudi kazi, uanze kunipea off. Hata kunipea Saturday narudi Sunday, nitakuwa nimeshiba.
Agnes, stop. Stop, Agnes.
I can't stop.
Stop.
No. Do what you want to do, do.
Agnes, I can't do anything wrong because I'm not as you are.
Do.
Unaona? Mimi siko kama wewe. Mimi ni mtu nimesoma, niko na hekima zangu. You don't have even that little respect. Peke yake nikiongea, you should lower your voice. But Agnes, you are raising your voice.
Najua unanishindia masomo peke yake.
Mimi.
Masomo peke yake ndio unanishinda nayo.
Hey.
Bwanake ameniambia kila kitu, labda masomo peke yake ndio unanishinda nayo, lakini hiyo mambo ingine unishindi na hata unifikie hata nusu.
Huyo bwana mwenye unasema
Mbona amepotelea kwangu? Jiulize, mbona hata usiku mwenyewe anatoka, hata kama ni saa 8 ya usiku mwenyewe umeng'orota, eh? Anajiba dakika 2 anaenda choo. Wewe unajua anaenda choo, lakini unajua anaenda wapi? Mwenyewe umenipea bedroom yangu nalala huko peke yangu. Mwenyewe ndio wewe mwenyewe ndio ulete hizi shida bwana. Acha nikusaidie. Acha, unajua kuliko aende huko mbali apate ugonjwa, afadhali mimi ni house girl tu, hata huwa hata siendi na mtu mwingine.
Agnes, you are talking too much and you are talking nonsense.
Eh?
Agnes, you are talking too much.
Sina hata time ya kwenda huko nje.
You are talking too much.
Sisi tu wawili na bwanako.
It doesn't make sense.
Hapa hakuna shida.
Mimi nilikuita hapa.
Kubali tu madam, kubali tu tushare roho safi.
So, unajaribu kusema kitu yenye ulifanya, you did right thing.
I don't know.
I am your fellow man. What if you could, in my shoe, in my own shoe?
Okay, angekuwa mimi.
Agnes, how will you feel?
Angekuwa mimi.
How will you feel?
Siwezi potelea kazini, siwezi. Naenda kazi nikirudi nyumbani, naenda kazi nikirudi nyumbani. Nikiwa nyumbani natayarisha bwanangu chakula. Si niko nyumbani mwenyewe, ni kwa TV tuna remote hivi. Umeniachia kazi kupika. Ile siku alileta maini.
Agnes, I've sacrificed a lot on your family.
Ile siku alileta maini silikataa nipike.
Mamako amekuwa mgonjwa.
Eh?
Sikiza, mamako alikuwa mgonjwa, I stood by you. Mtoto wako shule, mimi ndo nalipa karo. Everything I'm doing for you, just for you, because I love you as my own family. Na acha nikwambie Agnes, nilikuwa assigned duties and that did not include my husband.
Nimelalamika kweli?
Nilikwambia bwanangu pia ako among the duties.
Sasa mwenyewe akinitongoza nikatae madam?
Hey.
Mwenyewe ndiye alinitongoza.
So you had the guts to throw those words on my face.
Enda eh? Mwenyewe alinitongoza. Makosa si yangu, makosa ni yake.
I think like you.
I think yes, this thing.
I think like you. You are throwing those words on me.
Hiyo ndiye aliona akapenda. Yeah. Ah. Sasa a thing like you.
Kweli kwenda shule ni kitu ya maana.
A thing like you and we are sharing the sweetness. Just imagine. You are calling me a thing like me and we are sharing. Just imagine. Huh? You are not even ashameful. Hmm? Mimi makosa si yangu.
Agnes.
Si kuandika barua nitongozwe. Eh? Si kukuambia uache kuwa msilimu upendwe.
Agnes.
Bwanako ako na pesa, MD, ako na gari, ako na magari. We mwenyewe hata huwezi mwambia unataka kushuka, mwenyewe unanyoa kama house girl, kama house girl.
Agnes. Being slim is not enough.
Eh?
Let me tell you.
Enda ushuke bwana, usilimu mwili.
Mwanaume angalii kuwa mtu slim. Unasikia?
Yeye mwenyewe aliniambia.
Nimekwambia atakutumia na atakutupa. Kama angekuwa mimi ni sister yako, ungenifanyia venye unanifanyia hivyo kweli?
Ungekuwa kama wewe ni sister yangu ningekuadvise. Ningekuadvise ulinde bwana. Unajua siku hizi wanaume ni wachache. Ukicheza tu hivi ameponyoka, ukicheza tu hivi ameponyoka.
So nyi wasichana wa Nairobi mnangojea muoshewe bwana, alafu kazi ni kusnatch, si ndio?
Tena nimekuwa Nairobi, so umesema ulinitoa kijiji. Tena nimekuwa Nairobi.
Ndio nakwambia umekuja already, you are a Nairobi girl.
No.
Imagine umekuja tu juzi, nimekuosha. Wewe umesema umejipaka mafuta, umeshakuwa mtu wa Nairobi.
Wewe shida yako ungeniosha, ungejua bwanako ni malaya ungeniosha.
I was doing like, I was caring.
Ah.
I was caring for you.
Sasa kitambo anitongoza ametongoza wangapi? Jiulize, ametongoza wangapi?
I know my husband very well. I know him very well. It's either something is wrong somewhere. Ama ulitumwa kuharibu familia yangu.
Nilitumwa na nani? Sikuwa nakujua, nimekujua sasa hivi nikikufanyia kazi.
Agnes, I remember ukikuja kwangu. Even hata Sikuwa nimejua you are a devil herself. Agnes, you begged for me for this job. You begged for me. I was multitasking. I was going to work and coming back to pick my children from school and do every duty without the help of a housemaid. But you begged for me. Na mimi nikakwambia, Agnes, no, niko sawa, niko comfortable. And then you tried to cry. Na mimi na hero yangu mzuri nikasema, let me help a sister. Agnes, is this what you are paying me back?
It is not my problem. Hmm? It's not my problem. I'm telling you. It's not my fault. It is your husband's fault. Huh?
I know.
Nimekwambia vizuri mwanzoni sikumwandikia barua anitongoze.
I know.
Wewe muulize alifika aje kuanza kuongea na mimi ama alifika aje kuanza kusema ati mimi nimempendeza. Alifika aje? Eh?
Agnes,
Mimi nimeishi hapa muda mrefu, miezi kama 7.
kama ungekuwa unaona niko na makosa, you could call me and have a talk with me.
Juzi tu.
Uniambie, Madam Cecilia, I feel like ukifanya hivi haufanyi poa. Nataka, because we are like sisters. I helped you. You could help me out too. Uniambie, please, ebu fanya hivi. Create time for your family, be there for your husband, do this and this, this. But kazi yako ilikuwa kubomoa, is destroying a family, making a family.
Madam Cecilia, mara ngapi nimekuuliza mambo na off? Mimi nalia off. Unajua mtu hata akikufanyia kazi ya nyumba, inafaa pia unampatia off kiasi. Hata huko kazini, so unapewa off, unakuja unashinda kwa nyumba. Mbona hiyo wakati pia mimi usinipee off niende huko nje?
I thought you are family.
Hii yote ingefanyika.
Haukuwa na, unajua kwa nini nilikuwa nakunyima off? Ni mimi ndo nilikutoa nyumbani. Haukuwa unajua Nairobi. You don't know anywhere. You don't know anywhere. So I was in fear. Unaweza potea. Something bad might happen to you. Or you could ushakaakaa.
Nishakaakaa.
Nani alikufunza Agnes, by the way?
Najua ni wewe na sikatai, nishakakaa, nishajua, nishaona vijana Nairobi. Mbona usinipee off hata niende nikutane nao? Ha?
Agnes, vijana.
Umenifunga kwa nyumba, umenifunga kwa nyumba, sasa mimi ningefanya?
Vijana Agnes.
Eh?
Hata si mwanaume, vijana.
Eh. Vijana, eh.
Ha.
Ungenipea off ningeenda nipate mmoja huko nje.
Agnes, the moment you stepped into my house, nilijua nimepata a helper.
Eh?
Sikujua na invite a devil herself.
Na si nimekusaidia madam, nimekusaidia muda miaka ngapi?
Husband snatcher.
Kama si miaka 2. Kama si miaka 2.
I agree.
Waambie mwanaume wako mwenyewe akae polepole, aache kuwashwa mpaka mamaid anachukua.
I agree. I agree, Agnes.
Eh?
You have helped me everything, including my husband. I agree. I agree. It's well with me. Najua makosa iko kwangu. I have to be blamed. It is my fault, Agnes. It is my fault. I brought you here myself. I didn't knew I was bringing problems. Sikujua, Agnes.
Problems gani? Mimi nimekuwa tena problem.
You are the problem here.
Mimi si the problem.
Kama si wewe, ndoa yangu ingekuwa ina yumba yumba if it wasn't for you.
Imeyumba yumba aje amekufukuza?
Hajanifukuza, but Agnes, it's not in your position to do what you did. Hata afadhali ninge.
Madam, usiongee mingi na usifanye chochote. Najua nilikosea, lakini si kutaka kwangu. Mwanaume wako mwenyewe ndiye alinitongoza. Na mimi venye nilikuwa nimekuja Nairobi na sina boyfriend na pia mimi mwili damu inakimbia, mimi ikabidi nikubali, na kukubali kwangu ni wewe mwenyewe kwenda kupotelea kazini, ukumbuki hata nyumbani.
Okay.
Sasa unajua pia mimi nikafanya nini, nikakubali.
Okay.
Mwanaume mwenyewe ako na pesa na nipeleka ma out, si mapiza, si nini. Na mimi mwenyewe nimetoka ushago, hata pizza ilikuwa siku yangu ya kwanza kukula.
Agnes.
Unaweza kataa hata ni wewe.
Okay.
Vitu sijaiona ushago.
Okay, I understand. I understand. Agnes, what kitu nilikuitia hapa? Nilikuwa nataka tu you admit you are wrong. Just admit you are wrong and it's well. If you want to come back, you are welcomed. And if you don't want, you can go somewhere else. Just admit you are wrong. Agnes, ulinikosea kindly.
Nakubali nilikosea Madam Cecilia, but haikuwa kutaka kwangu.
Up.
Haikuwa kutaka kwangu Madam Cecilia. Ni bwanako mwenyewe alinitongoza pia unaelewa, eh?
Sawa.
Utakula chakula ikienda kwa mdomo, lakini huko kwingine nini itaingia?
It's okay.
Ilibidi nimekubali. Ungekuwa karibu hii yote ingefanyika, hata ungenipatia off hii yote ingefanyika, but I'm sorry.
Najua nilikosea, najua umenisaidia, hata mtoto wangu umemlipia shule, najua wazazi wangu wakiwa wagonjwa unawasaidia. Madam Cecilia, najua nimekukosea na najua inauma, lakini haikuwa kutaka kwangu. Ongea na bwana wako mwenyewe. Mwenyewe ndiye alini approach mara tatu nikikataa.
Okay, I've heard you.
Ya nne sasa venye alinini nikakubali.
I've heard you. I've heard you, Agnes, you talk too much. I have heard you. I've heard everything. Kitu nilikuwa nataka tu niridhike nayo ni wewe kuomba msamaha. Kuomba msamaha because nikikumbuka your family at home, we are still related. Ni kama tu ati mtu wa familia. So sikutaka tukitengana tuachane kwa ubaya. If you are comfortable wherever you are, it's well and good. I wish you well. I wish you well.
No, I'm not comfortable, Madam Cecilia. I want to come back at your home.
From my heart, I wish you well.
No, I want to come back.
I will think about that.
No, please. You are treating me well like your sister. I regret. I regret doing it.
What makes me happy is how you regret doing this to me and accepting that you are wrong. I'm grateful.
I'm sorry. I'm sorry.
But Agnes, for now, unaweza enda, I will call you. I have your number.
No, Madam Cecilia.
I will call you. I will call you.
No. Forgive me, Madam Cecilia. Forgive me.
I will call you.
I beg, forgive me.
No, let's do this.
Nisamehe, sina place ya kwenda.
Tomorrow I will call you. And
Bwana wako mwenyewe saa hii anipigii simu, nitaka niende wapi? Nisamehe tu nirudi kazi.
because
Anipigii simu, ni kama alijua ushagundua hii maneno, sasa anipigii simu aniongeleshi, sasa mimi nitaenda wapi?
my husband and I are in good terms. Hiyo ndo sababu ilifanya nikakuita hapa to reconcile me and you, because wewe ndo ulitutenganisha na bwanangu, lakini sikutaka create enmity between me and you. I've never been that selfish mwenye siwezi samehea, but I have forgiven you from my heart. I have forgiven you, Agnes. But for now, for now, you are a good girl.
Thank you, thank you.
Go outside there. Be careful, Agnes, kindly. Wale wasichana wanakudanganya huku Nairobi, watakufanya venye wamekufanya, watakutumia, wafaidike, na wewe maisha yako itakuwa saizi kama saizi sijui unaishi wapi by the way.
Si ndio nimekuambia uniruhusu nirudi kwako ama unisaidie fare nirudi nyumbani.
But Agnes, we'll talk about that.
Nisaidie fare nirudi nyumbani.
I will call you. I have your number. Okay?
Okay, thank you, Madam Cecilia.
You are welcome.
Thank you.
Thank you very much. Karibu.
Okay, nimeongea na boss wangu kwa muda mrefu, tumeongea, tumeongea. Kumbe alikuwa ameniita sababu nilifanya kumnyang'anya bwana, ambapo ni ukweli. Tumebishana na yeye, nimejaribu kuwa kichwa ngumu, nilikuwa nadhani anaweza niachia but akawa mkali. By the way, baadaye nika confess juu hata kama angekuwa mimi singesikia vizuri.
We have talked about it. We have agreed, and I've told her I will think about her. If I will call her back.